Uhali gani mwanafamilia mwenzangu wa Daily News Digital, habari inatokea katika jiji la Arusha maeneo ya Novel, na ni taarifa ya kuogofya mara baada ya msichana mmoja aliyefahamika kwa jina la Pendo kuiaga dunia kwa kujinyonga yeye mwenyewe na kuelezwa kwamba sababu ya kifo chake kwa kujinyonga yeye mwenyewe ni kutokana na msongo wa mawazo wa mara baada ya akiwa anajifungua watoto wake ufariki dunia. Ameweza kujifungua watoto wawili na wote wameweza kufariki dunia, kitu ambacho kimempelekea yeye kujinyonga. Tunazungumza na shemegi kwa niaba ya mumewe, anaeleza tukio zima lilivyotokea. Mimi ni Apollo Benjamin Kiiti na hii ni Daily News Digital kutokea mkoani Arusha.
Jina?
Kwa majina naitwa Mohammed Ally, ni mzaliwa wa Singida. Uhusiano wangu na marehemu aliyefariki ni mke wa mdogo wangu, maana ni shemeji yangu. Kwa kweli maisha yao yalikuwa ni mazuri, kwa maana walikuwa na msikilizano au maelewano yao yalikuwa ni mazuri. Isipokuwa tu baada ya kujifungua kwake, alijifungua kwa njia ya operation hapa juzi juzi mwezi huu. Baada ya kufanyiwa operation hospitali kubwa ya Mount Meru, alikaa kwa muda wa wiki moja. Baada ya kukombolewa pale kutoka hospitalini, baada ya kufika nyumbani walikaa kama siku 3-4, katoto kakawa sio riziki, kakafariki dunia. Na baada ya mtoto kufariki dunia, aliacha maagizo kwa wananchi au wanajamii wa hapa karibu kwamba sasa nitakuwa ninauguza kidonda kwa faida gani? Hasa akawa anajipigiza sana na kulia sana kwa uchungu wa mtoto, na mpaka hatimaye kuja kuchukua maamuzi kama hayo ya kujinyonga. Alizaaga mtoto wa kwanza, naye alikuwa sio riziki, ndo juzi tena huyu akawa ni wa pili, akafanyiwa operation, naye akaja akawa sio riziki. Ilikuwa ni mtoto wake wa pili.
Na alipokuwa anajipigiza kwa uchungu, alikuwa anajipigiza kwenye nini na alikuwa anazungumza nini?
Hasa kwenye kitanda tu wakati wa jioni anajipigiza, ina maana kimwili tu anavyolala lala, yani hajilazi vizuri pole pole, mpaka wakawa na mkamata watu kwa ajili ya kumtuliza. Lakini akabembelezwa pia na dada yake mkubwa wa tumbo moja, alimbembeleza kwamba twende nyumbani kwangu katulize mawazo, lakini akasema mimi nitamaliza tu hapa hapa, siendi popote. Sasa akawa anaendelea hivyo hivyo, kumbe akawa bado anaendelea na hasira za kisirisiri. Ndiyo.
Na siku ya tukio labda walimkuta amejinyonga kwa kutumia nini na ni sehemu gani?
Ni ndani ya chumbani kwao pale wanapolala, kwa maana alitumia kamba ya katani mpya ambayo kwa kule vijijini wanasema ni ng'ombe, ni kamba ya kukamatia ng'ombe. Lakini kumbe kuna baada ya kujinyonga, kabla ya kujinyonga, kesho yake jioni alitoka jioni hapa akiwaaga watu, na ombeni nafasi, naenda kutumiwa hela na mjomba wangu. Baada ya kutoka basi kumbe alikuja na kamba mpya amenunua, lakini hakumuonyesha mtu yeyote kuja kuificha. Na hatimaye jioni akawa amemuomba mume wake, nenda ukalale basi kule uliko kwa unalala kwa jamaa zako, mbona mimi naendelea vizuri, kwa hiyo mimi nitalala na mama mkwe wangu, maana alikuwa mama mkwe, mama mzazi wetu hapa. Baada ya hapo ndio akawa ameondoka na ni huyu kijana ambaye ni mume wake kwenda kulala kwa rafiki zake, akamwambia mimi naendelea vizuri. Lakini kumbe na jioni akawa amemwambia mama, basi nenda kalala kwenye chumba chako. Baada ya hivyo ndio akawa amechukua maamuzi yake usiku kujinyonga.
Okay. Kwa watu walikuja kumkuta asubuhi au ni siku?
Ni asubuhi baada ya kurudi sasa mume wake alipotoka kule kulala, akagonga geti la nje. Baada ya kugonga geti la nje, ikabidi akainuka mama mzazi kwenda kufungua geti. Kufika hapa akakuta mlango umerudishiwa kwenye chumba chao. Kugonga ikawa kimya, kugonga ikawa kimya, ndio akazunguka nyuma ya nyumba kule kwenye dirisha la nyuma. Ikabidi kufungua nyaya kidogo hivi, akaangalia akakuta mtu amejining'iniza. Ndio akamshangaa, akamuita mama, akashikwa na mshangao na kuanza kupiga kelele kwa majirani na mume wake kukimbilia polisi. Ni kwamba aliandika ujumbe mfupi ni kwamba mimi nimeamua kuchukua jukumu hili na kujinyonga kwa sababu sijaweza kuvumilia. Kwa hiyo ndugu zangu, kaka zangu, kama mkifanikiwa kuja, naombeni mniwe radhi, mnisamehe, na nimechukua maamuzi makali kwa sababu nimeshindwa kuvumilia haya. Sasa ujumbe huo ndio kawa umekutwa na maaskari na uko chini ya uongozi huo wa usalama.
Ni kwamba bado uchunguzi unaendelea, serikali bado inaangalia mazingira, bado wanachunguza, basi pengine wataendelea kutoa taarifa zingine zaidi.